Majambazi wanahangaisha hadi DCI. He, enyewe majambazi mko. Mko kwa hii msitu yenye mnaona hapa. Sawa? And wameungana na Officer Charles na wakaweza kujipeleka kwa panya routes zenye, kwa mashimo zenye wanajificha huko. Hawa majambazi wamekuwa wakishika watu, wanawateka, na wengine hata wanawaua ama wanawaacha na serious injuries like Stano. Of course kila mtu anajua Stano sahii bado ako kwa medication, bado hajapona, na wengine wengi, wengine wanarepiwa, wengine wanafanywa mambo mbaya, yani hata ukisikiliza tu yenyewe unaona hawa watu si wazuri, including Chorea. Chorea hadi anahepa, ndo DCI wakimfuata wapate hayuko kwenye anajulikana eti anakaaga kwa hizo mashimo kwa forest. Remember hao watu majambazi wanakaa inside the forest. He, ni hard kuwashika cause hata mchana mchana wanajifanya watu wazuri tu, wanajifanya watu wazuri kabisa, hawezi note ati ni majambazi, na wanaficha hadi visu, wanaficha madawa za kulevya zenye wanadunga wenye wanawashika. Leave alone all those things, eh? Leave alone all those things. Wameshika hadi baba ya Senior Dave, wafanyikazi kadhaa wa Senior Dave, you know Senior Dave, of course. Nitawekea picha yake hapa. Okay? Na hawana hata aibu, hawana hata aibu at all. Sahi juu hiyo video ilifanywa mchana mchana mchana, of course hawatokelezei unless you get one suspect then umfollow up ndo akwambie wengine wako wapi. That is the only way yenye utajua magaidi wako wapi. Probably kama mwenye ameshikwa atasema ukweli. Kama hatasema then kazi ni ngumu sana. He, hawa wasee wanafanya kazi ngumu ngumu ngumu. He, ni ngumu wenyewe cause he, hawezi niambia magaidi wanajificha usiku ndo wanatokelezea, nisikia hadi wana harass wa mama huko, sijui oh nini nini, mambo tu mbaya tu wanafanya tu. Tutaje ama tusitaje? Tuitaje ama tusitaje? Cause he, imefika hapa, imefika hapa kooni. Yani hata ukigongwa tu ngumi hivi unatema enyewe. Chorea na grupu yako mmefanya yani mambo zenye hata ukielezewa enyewe unaona hawa watu ni wabaya tu. Serikali inafanya kazi yake, inatafuta hawa watu hadi iwashike. Cause wenyewe wame kidnap watoto, wana kidnap watu wakubwa, wana kidnap hata ofisa, eh? Wana kidnap hadi ofisa, alafu later on sijui ni madawa gani hizi wanawadunga, later on wanageuka, wanawafuata, wanafanya kazi na wao. Nisikie Chorea alienda kwa TikTok ya Malaika Kimani na akaweza kumwambia eti anataka ampe kazi. Je, kama Malaika Kimani angekuwa watu wenye wanaambiao kitu kama wamefuata, si angeitikia? Alihave kumdanganya ako Mombasa ndo asimfuatilie.
We, anyway, you guys, we, no, ukiweza ona hii msitu, hii msitu yenye nitawekea tu, nita attach hiyo kitu, hiyo clip hapo. Hiyo msitu inaogofya, njia ni mbaya, mbovu, hata kwa kupitia ni shida. You guys, ebu drop your honest opinion according to this and make sure you subscribe to this channel because hottest news across zinakuja za moto. Just make sure you subscribe, like this video, and then leave a comment, share this video to many people as you can so that tuweze kueneza hii maneno ndo hawa magaidi washikwe na watiwe baroni. Bye bye.